Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni moto, mambo bado ni mazito sana kila kukicha. Kiukweli mataarifa vijambo na vioja ni vingi mitandaoni. Sasa jamani, tuko na mwendelezo wa kila ambacho familia ya Diamond Platnumz inasema kipo cha Diamond Platnumz bwana kuwa kapata mchumba na hivi karibuni basi tutarajie ndoa, na hivi karibuni tutarajie ndoa. Sasa mambo yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli mitandaoni, na Diamond Platnumz sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti bwana, hapa naona hizi ni jumbe kwa mfano kama wa barua fulani hivi, au sio? Ya, ameweza kutumiwa na mpenzi wake, unaona, na hizi bwana zimeambatanishwa hizo jumbe hizo zimeambatanishwa na zawadi tofauti tofauti ambazo mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye anaenda kumwoa ameweza kumtumia Diamond, au sio? Sasa tusome kwanza hizi jumbe alafu tuangalie ni zawadi gani ambazo Diamond Platnumz kaweza kutumiwa na huyo mwanamke wake. Na anasema kwamba Tumairon ni hii ni Rouni kitu kama hicho. Asa afa akamsalimia pale asalamu alaikum, akaja akasema habibi. Anasema msala huu mzuri nimekupa leo ikawe ishara na ukumbusho kwamba sala si kwa ajili ya Allah, sala ni kwa ajili yako yetu. Anasema kwamba kwa sababu sisi tunamhitaji. Anasema duniani mithili yako hakuna, na peponi tukutanishwe tena, maana nakupenda sana Loni wangu. Maana nakupenda sana, hii sio Loni, ni Roni, Roni wangu, unaona. Alafu akaweka pale ka emoji ka love, akaweka pale ka emoji ka love. So anasema duniani mithili yako hakuna, na peponi tukutanishwe tena, nakupenda sana. Hii ni Roni au Rohi? Kwa sababu hii inachanganya, hii ni Roni au Rohi? Lakini kiukweli mambo ni mazito, mambo ni moto. Hapa naona hii ni Rouni au sometimes inaweza ikasomeka ni Rouhy, sijui, lakini wewe unaweza ukasema hapo kwamba unaionaje hiyo, ni Roni au Roy, unaona? Sasa baada ya Diamond kuwa ameposti, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni Bi Aisha Hassan Maranda jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba make hapo kwanza nicheke. Kwa sasa kwamba sitaki kuamini kama Zuhura huyu. Huyu akaja akasema kwamba sasa anayependa bidoli ni nani? Huyu mwingine akasema kwamba Dadek kama ni Zuchu ndo anaolewa na Platnumz. I say Platnumz kaisha kwa sababu Zuchu hana hadhi ya kutembea na Platnumz. Why? Kwa nini hana hadhi ya kutembea na Platnumz? Sasa kwamba wewe mwenye hadhi ya kutembea na Diamond Platnumz mbona hauko naye? Acheni dharau za kipumbavu bwana. Sasa kwamba olewa wewe basi, mbona hadhi unayo? Huyu akaja akasema kwamba njoo. Mwingine akaja akasema kwamba kuambiwa uolewe wewe umepaniki, baba zima linamwonea wivu Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe Diamond ndo unataka akuoe. Mwingine akaja akasema kwamba hakuna mwanadamu kaumbwa na Allah ambaye hana hadhi ya mwanadamu mwingine. Anasema sote tuko sawa, na huyo Zuhura naye anayo hadhi hata ya kuolewa na Imam au Maka. Anasema iwapo atakuwa ni mcha Mungu na kwamba ni mcha Mungu na kumwiti kwa kila kanisa kumtii Allah. Okay. Sasa kwamba kwa hiyo wewe unaangalia hadhi, ndio maana wengi hatuolewi. Hadhi ni nini jamani?
Kwenye upendo hadhi ni nini? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapana, DIAMOND ni msanii wangu pendwa, msanii mkubwa. Kwamba ashasema game ya bongo akiona ndo tiketi ya kupotea. Anasema kwamba uoe mfanyakazi wako kweli, mimi sioni wivu wala sikashifu, ila kwa fan base aliyokuwa nayo Platnumz, it's not right time, kwamba it's not right time kwa yeye kuweza kuoa, kwa sababu kwamba kuna peji kubwa kati ya urembo na kwamba kuna peji kubwa kati ya urembo na waifu. Anasema kwamba mke ni package iliyobeba kauli nzuri, tabia njema na akili ya kujiongeza. Anasema sura pamoja na shepu nzuri, bila hivi vitu ni sawa na chupa ya perfume iliyo empty. Anasema kwamba ukinusa inanukia vizuri, ila ukiminya ndani hamna kitu. Tofautisha sana hivyo vitu, itakusaidia katika maisha yako. Sasa kwamba tembo analilia mapenzi wakati simba yanasherehekea. Kwa sababu kwamba huo ndio tofauti kati ya simba na tembo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ni mstari wa Omari Kopa. Kwamba ni mstari wa Omari Kopa Zuchu huyo. Huyu hapa imeingia sasa kwamba no, ni Saba Salum. Ni Saba Salum, okay. Kwa sababu kwamba awe Alia jamani, mimi nitafurahi sana. Kwa sababu kwamba nani sasa aliyempa, mbona mnatuvuruga? Sasa kwamba Zuchu. Kwa sababu kwamba ndio subiri utaona ni Zuchu huyu, ni Zuchu huyo. Mwaya ndo. Sasa kwamba ni Zuchu huyo mwaya. Ndio maana kuna raf mithili yako hapana. Sasa kama vipi tubeti au basi jamani. Umesema kwamba kutrendi kwa zamu Makonde sasa hivi si zamu yake tena, ni zamu ya Simba. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba imagine wataachana tu. Huyu hapa mwingine sasa kwamba bwana we, kumbe tena amekuwa hayo, basi Mwijaku atakuja kuwa mganga, maana juzi katoka kusema kuwa Zuchu hata kwamba Zuchu ataolewa. Kwa sababu kwamba visichana vilivyofika miaka 20 na kuendelea, alafu ukute kifuani hamna maziwa ya kuvaa sindiria. Anasema kwamba vikikamata mwanaume ambaye yeye kutulia na mwanamke kwake ni ngumu, lazima atulie tu. Anasema kwamba ukikutana na msichana wa namna hiyo, Sasa kwamba nililala kumbe huku kwetu kumbe kwamba nililala kumbe huku kwetu mkifuturu ndo kinachoendelea. Sasa kwamba najiona mimi kama sipendwi vile. Anasema hata soksi zile za buku sijawahi kununuliwa. Maskini mimi na Rajabu tunateseka, tuna mapenzi. Okay.